Meanwhile, Sabatia Member of Parliament Clement Sloya has come to the defense of UDA Secretary General Cleophas Malala over claims he was not fit to hold the office of the Secretary General. Sloya says Malala has to be given his space to perform his duties at UDA. These as legislators called the National Dialogue Committee to hasten their report and ensure Kenyans' views are incorporated in the report to reflect the actual picture.
Mimi mmoja wa viongozi na wanachama wa chama cha UDA namuunga mkono 100% ili kwamba alete kuungana ndani ya chama hicho, na wale ambao wanampiga vita waende polepole ili kwamba hii chama kiweze kuendeshwa kwa njia ambayo inafaa. Kuna mapendekezo ya kuunda ofisi ya kiongozi wa upinzani. Kama hiyo ndio italeta amani Kenya hii, hiyo ofisi itengenezwe haraka ili kwamba kukuwe na viongozi wa upinzani ambao watatuangalia sisi kama upande wa serikali, lazima tufanyie wananchi kazi. Kwa hivyo mimi naomba komiti hiyo, National Dialogue Committee, andikeni report ambayo itakuwa ya maana na manufaa kwa Wakenya, ilete amani ili watu wetu waweze kukaa bila wasiwasi.
Mount Kenya University founder Simon Gicharu is the new chairperson of the Kenya Institute of